Dozen Selection.
Umpiku Makame, umfunike Makame, uoe kama Makame, utuoneshe kama na sisi kwamba na mimi naoa. Neno moja niseme, MC aliniambia, alipita akaniambia, bosi, najua hauna mke. Ana mikoa yake vitisho vikubwa. Ukioa nakujengea nyumba. Nikamwambia, sasa nyumba sasa zaidi ya tano matisho ya nyumba. Ni ngumu kuoa kuwa na hela. Sasa oa tuone. Bro, tajiri yetu kaoa Mfumbwe. Na hela anayo.
Makofi, makofi.
Sembuse wewe jamani. Kwa hiyo karibu uongee mawili matatu, lakini usiache kumuhusia mke wa Fumbwe atutunzie bwana fedha wetu. Ni hayo.
Asante sana, piga makofi kwa Mheshimiwa Dr. Taletale Simba.
Mwanamke anafika na pesa inafika. Naogopa nini? Muamini Makame aliaminiwa kwa pesa na mwanamke kwenye familia hii ya Menyang'au ni Makame. Watu wote huko kwenye familia za nje watasikia, hey, yule yuko na Wasafi, mama yangu, lakini sio Makame. Na tulikuwa tunaongea asubuhi nyumbani kwa Diamond, ndio leo tulizungumza kwamba hakuna mfanyakazi leo atakayekosa kwa sababu mwana fedha anaoa. Tazama wote wapo, mpaka Edo Kumwembe yupo. La mwisho kabisa ambalo si la muhimu, ni waombe ndugu zangu, ndoa ni baina ya watu wawili, mke na mume. Achana na simu ya Makame. Simu ya Makame anachati na majambazi. Na Makame kama mwanamke umemsave Babu Tale mfute, mimi mwenyewe nipo. Na kama kwenye simu yako umemsave mwanamke mwingine Mr. Simba, kumbe sio Diamond, mfute. Hii ndio furaha yako. Zamani tumezoea familia ya Wasafi kama mnavyotuona, hakuna hata mwenye mvi hata mmoja, labda brother pale na mimi mwenyewe, kwa sababu hekima yetu haianzii kwenye uzee. Ujana ndio hekima tosha. Na unapomchukua mtu kama Makame kusimamia familia kubwa kama ya Wasafi, wewe ukimtimua.